Asante sana, Deputy Party Leader. Vile mmesikia jina langu, kwa majina mimi naitwa Muhoho Kenyatta, ndugu yake party leader wetu na former President Uhuru Muigai Kenyatta. Saa ile alinipigia simu leo asubuhi akaniambia kwa sababu ambaye hazikuweza kuamkika hawezi kuwa nasi hapa leo. Mi saa ile niliitwa nikaitika, nikasema nitamwakilisha hapa kimwili, lakini angependa sana kuwa nasi hapa leo. Yale Mungu amepanga, lakini hakuna mtu anaweza kubadilisha, hakuna binadamu anaweza kubadilisha. Ikiwa hivyo, kwa sababu ya ile uzito ambaye ameweka kwa hii shughuli ya leo, akaniuliza niulize watu hapa Narok, niwaulize kwa unyenyekevu sana, kama mtanikubalia nimpigie simu aongee na nyinyi leo. Mumenipatia ruhusa nimpigie simu? Mungependa kusikia sauti yake? Okay, subiri kidogo. Your Excellency, Your Excellency, tuko hapa na uwanja umejaa kabisa na watu wako na hamu sana kukusikia.
Asante sana, asante sana. Asante sana. Wenzangu, jamii, jamaa kutoka sehemu mbalimbali ambazo mmetoka kuja kushirikiana pamoja na viongozi wetu, marafiki wote, hamjambo? Hamjambo tena. Sumaulei, asanteni sana. Ya kwanza, ningependa kuomba msamaha mkubwa sana kwa sababu siku hii ni siku nimeitarajia kwa muda mrefu, lakini nilikuwa nimeenda safari kidogo, nimerudi jana na nikagonjeka kidogo, ikasababisha nisiweze kuwa pamoja nanyi, lakini nataka kumshukuru ndugu yangu kwa sababu wakati nilimwambia umuhimu wa sherehe hii akakubali ataniwakilisha, na ndio tuweze kuwa pamoja nanyi katika sherehe hii ya Jubilee. Ya pili, ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru ndugu yangu mdogo Mheshimiwa Ole Kenta kwa kuchaguliwa awe katibu mkuu wa chama chetu cha Jubilee. Ndugu Kenta, tumetembea safari ya siasa kwa muda wa miaka mingi, na naweza kusema bila shaka hata kidogo ya kwamba ndugu yetu ni mtu wa msimamo, ni mtu ambaye haogopi mtu yeyote, ni mtu ambaye atatetea haki za watu na sio tumbo yake. Na ndio tunajua ya kwamba tukiwa na yeye tuko na kiongozi ambaye atapeleka chama chetu katika level nyingine ya siasa. Ama namna gani wenzangu?
Kifaru ya kazi, Mheshimiwa Bwana Matiang'i, ambaye mimi namjua kwa siasa kidogo, lakini kwa kazi hamna mwingine kama yeye. Ikifika mambo ya kazi ya kuhudumia watu, ya kupambana na ufisadi, mwenye kazi hiyo ni Bwana Matiang'i akiwa pamoja na wenzake. Niseme pia, nichukue nafasi na fursa hii kupongeza wale wote na viongozi wetu wote wa chama cha Jubilee kwa kazi ambayo wametenda, mmoja wao akiwa Mheshimiwa Kioni, ambapo wakati tulikuwa tunasumbuliwa akasimama kidete na akasema chama chetu haiwezi kuuzwa pesa 8. Na nataka niwashukuru wale wote ambao wamesimama miaka hiyo yote. Wenzangu, haswa nyinyi jamii ya Maa, nataka mimi nitoe shukurani zangu za dhati kwa muda wa miaka hiyo nimekuwa kwa siasa, mumeniunga mkono, mumenishikilia. Nimekuwa na viongozi wengi kutoka sehemu mbalimbali za Maa ambao wamefanya kazi na mimi kwa njia ya uaminifu. Na nataka nichukue nafasi hii niwashukuru nyote kwa kuniunga miaka hiyo yote. Niseme furaha yangu ni ya kwamba vile mumeniunga mkono, mimi sasa naunga mkono mtoto wenu achukue pahali tuliwachilia na apeleke chama chetu na nchi yetu mbele, na sio kuogopa ama kutishwa na mtu. Tunaelewana wenzangu? Tunaelewana wenzangu? Na mimi ningependa kusema ya kwamba sisi tukiwa taifa la Kenya, sisi ni taifa ambalo tunaheshimu demokrasia, tunataka demokrasia. Wengi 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 walipoteza maisha na mali wakipigania uhuru wa vyama vingi katika taifa letu la Kenya, na ni sikitiko kubwa tukiona wengine badala ya kwenda kuuza sera zao na chama zao, kazi yao ni kuja kuingilia mipangilio ya vyama vingine. Kama wanaamini vyama vyao, waende kwa vyama vyao, wafanye kazi kwa vyama. Sisi tuuze sera zetu kama Jubilee bila kusumbuliwa kila wakati kila wakati na watu ambao hawana msimamo, wanatembea kwa sababu ya tumbo zao. Na tunawaambia hawa ya kwamba hawatutishi. Sisi tunajua viongozi wetu wapya wa Jubilee ni wakina nani. Hawa ni wakina Pesa, ni wakina Matiang'i na wale wengine. Wengine waende wakauze mayai yao kwingine, lakini sio kwa chama chetu cha Jubilee. Mnaniunga mkono hapo wenzangu? Tumeona vile watu wanaendelea kusumbua vyama vingine balia wanachama wazitenge, wauze sera kwa njia ya amani. Kazi yao ni kuingilia, na tumeona sio Jubilee peke yake wanaingilia, wanaingilia vyama vyote, funga hii, funga hii. Hiyo hailingani na sera ya vyama vingi. Vyama vingi ni tuheshimiane. Nakumbuka mimi wakati tulikuwa KANU na Mzee Moi, tulifanya kazi na Mzee Moi na tukapiga kampeni ile ya machungwa, na mnajua tulikuwa pamoja na nyinyi na tukashinda. Na Mzee Moi hakutishwa na Kibaki, alikuwa anazunguka na sisi akipiga siasa na kueleza wananchi ni kwa nini hiyo katiba ilikuwa mbaya. Pia wakati Mwenyezi Mungu alichukua wenzetu wa Marsabit, wakina Godana na wale wengine marehemu, Mzee Moi aliingiana na sisi kama KANU na tukatembea kila kona ya Marsabit na tukahakikisha ya kwamba tukashinda hiyo viti na KANU Tukishindana na NASA na hakuna mtu aliuliza. Sasa mimi nikiongea maneno mbili tatu naambiwa wewe umeretire kwenda nyumbani. Kwa nini hawakuambia Moi aretire aende nyumbani? Mimi kwa ukweli siko kwa active politics, lakini nina haki ya kutetea chama changu, nina haki ya kusimama na chama changu, nina haki ya kutetea chama changu. Mimi hakuna kiti yeyote mimi natafuta, lakini mimi ni mwanachama wa Jubilee kwa hali, kwa mali, kwa damu. Ukienda Amerika, wakina Obama bado wanatetea vyama vyao. Kweli ama sio kweli? Kwa nini mimi kila saa waniambie siwezi ongea, nijifungie nyumbani, siwezi hata enda harusi, siwezi hata enda mazishi ya rafiki, siwezi hata kutembelea mtu, ati ninyamaze kama kuku, na kuna macho naona na nina masikio nasikia? Kila mtu ako na haja na nafasi yake ya kidemokrasia katika katiba yetu kulinda haki yake. Kwa hivyo wenzangu, mimi sitaki niwachokeshe na maneno mengi. Siku ya leo ni siku ya furaha kwa wenzetu ambao mmechukua usukani. Sisi kama viongozi wa zamani tuko nyuma yenu, na ombi langu pekee kwenu nyinyi kama viongozi wapya ni muungane, musiwe ni watu wa kiburi, musiwe ni watu ya kutisha watu, muwe ni watu wa kutetea haki ya kila Mkenya pahali popote alipo bila kuogopa. Muwe watu wa msimamo, mupigane na ufisadi, na mimi sina shaka mkifanya hivyo na mkiunganisha Wakenya, ushindi ni wenu na Mungu atawabariki katika kazi hiyo. Kwa hivyo wenzangu, yangu ni hayo machache, ubarikiwe.
Jubilee kutoka National Office, Deputy Party Leaders who are here, Director of Elections, nyote msimame tafadhali. National officials wa Jubilee wale mko hapa, Deputy Party Leaders, I can see our Youth Director, Angel Mbuthia, Executive Director, nyinyi wote, our Treasurer, Wanja, kila mtu. Kwa sababu ya wakati, na waomba sitawatambulisha kila mmoja, lakini nawashukuru kwa kufika. Nataka kusave wakati ili kiongozi wetu wa chama atuzungumzie. Lakini kabla ya hapo niseme hivi. Leo haikuwa siku yetu ya kupiga siasa. Leo ilikuwa siku ya kuja, vile mhubiri amesema, kusema asante kwa Mwenyezi Mungu, kumshukuru ndugu yetu Mheshimiwa Ole Kenta na kumpongeza na kumhakikishia kwamba tutafanya kazi pamoja. Viongozi wa Jubilee ambao mmekuja hapa kutoka tabaka zote, wenye viti wa Jubilee, viongozi wa Jubilee mashinani kutoka jamhuri yote ya Kenya, ninawashukuru kwa ushirikiano wenu, na pia mimi najiunga na yale wenzangu wamesema kule mbeleni kwamba tutashirikiana na katibu mkuu wetu mpya kuboresha chama na kuenda mbele na chama. Niseme jambo moja tu, na Narok tutakuja kuwa na nafasi ya kuongea hapa. Wakati umefika saa hii, wakati mimi nafikiria kwa nini ninatafuta uongozi wa nchi hii, Narok is one of those reasons. Hii county imeporwa na wakubwa wa serikali, wanachukua mashamba, licenses zingine zinatolewa pande ile za mining. Sidhani kama wananchi wa Narok hapa, hata viongozi wa county assembly wanaelewa ni kitu gani kinaendelea huko. Tuko tayari sisi kama viongozi wa Jubilee kuunda serikali ambayo inaangazia maslahi ya wananchi, that is responsible, na kwa sababu tumekuwa hapo mbeleni, sisi kati ya vyama vyote ambao vinaongea mambo ya uongozi, sisi tu ndio tumeongoza nchi hii. Jubilee is the only party that has been in government. Kwa hivyo we know what we are talking about. Kupitia kwa rais wetu, sisi ndio tulileta mpango wa Linda Mama. Free primary and free day secondary education ililetwa na Jubilee. Infrastructure development ile ilikuwa inafanywa na Jubilee na mambo mengi. Hayo ndiyo sisi tunaomba nafasi, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tupate nafasi kuyarudia na tuendelee mbele kuongoza nchi yetu.
Ninawashukuru nyinyi wote na nawaomba viongozi wale mmekuja, mnagombea uchaguzi kutoka mashinani kule kwingine kote, wajumbe wa bunge tafadhali. Sasa turudi mashinani, tupige kampeni kamili mashinani, kuongea na wananchi wetu wa Kenya, kwa sababu this is a game of numbers. Tutafute kura pale chini kwa wananchi wote, ili 2027 isiwe ni mambo tunatema tu story, lakini iwe ni mambo ambayo sisi tunajua tutatekeleza yale tunasema tutatekeleza. Tunatembea nchi hii na tunatembea na wale wengine, na ni kweli niseme mimi hata hapa mwenyewe tumeungana na tuko pamoja na wale wenzangu katika upinzani. Tutaomba Mungu atusaidie na nyinyi mtuombee, tushikane kabisa, tuwe pamoja katika safari hii, tupate nafasi ya kuunga serikali ambayo itajali masilahi ya wananchi na serikali ambayo itarejesha usalama kamili katika nchi yetu hii ya Kenya. Nimalizie kwa kusema hivi, ni kweli na mambo mengi haya Mheshimiwa Natembeya alisema wakati tulikuwa tunafanya kazi hapa Narok. Tulisukuma sana, wengine walikuwa wanatusukuma ndio wale wako kwa serikali sasa, kumbe walikuwa wanatusukuma kwa sababu walikuwa wanataka nafasi ya kuja kupora pande hii. Mimi nawahakikishia tukipata nafasi hii, wananchi wa Narok tutabadilisha maneno haya. We will cancel some of these silly things that are being done in this county for the benefit of our people. Na hii kazi inataka watu ambao wako na ujasiri. And we have the requisite courage to face the challenges that we have to face to deal with this situation. Tutapata nafasi tena, Mungu akitujalia, tupate kuongea na kupanga kazi yetu hapa Narok na Kajiado na kwingine kote, tushirikiane tupate serikali mpya kukifika 2027. Kwa haya machache, ningependa sasa kumkaribisha kiongozi wetu wa chama, Rais mstaafu, ametutumania representative ambaye ni ndugu yake Mheshimiwa Muhoho Kenyatta. Amkaribisha aje.
DJ, DJ. Thank you, thank you, thank you, DJ, thank you. Ashe oleng.
Asante, asante sana. Kwanza kabisa tafadhali naomba tuketi. Kama kawaida nitakuwa mfupi sana, na kabla sijazungumza na kumuita kiongozi wetu former President Uhuru Kenyatta kutuzungumzia, ningependa kuwajulisha wageni walikuja hapa na Mheshimiwa Natembeya akasahau kuwajulisha MCAs wawili kutoka Trans Nzoia ambao walikuja hapa, Mheshimiwa Jeloti, Mheshimiwa Chingi na Mheshimiwa Waswa. Mko wapi waheshimiwa? Ndio hawa MCAs wamekuja kutoka Trans Nzoia. Pili, kabla sijazungumza, Mheshimiwa Ole Kenta, I am still an African child. Hata kama tukitoa mambo haya tunavyoongea hapa, mimi kama kawaida kutoka kwa jamii pia ninaongozwa na wazee. Nimefika hapa leo kwanza nikiwa na wazee Council of Elders wa Kisii wako hapa. Pia nimekuja na kiongozi wetu wa viongozi wa Kisii, mzee wetu Mheshimiwa Profesa Sam Ongeri. Nataka awasalimie kwa niaba ya viongozi wa jamii yetu kutoka hapo.
Asante sana Bwana Mheshimiwa Kenta. Tulikuja hapa kutafuta urafiki, kafika nyumbani kutafuta urafiki. Leo tumefika hapa, umekuwa chama cha Jubilee kama Secretary General. Ni shukurani kubwa sana sisi kama Wakisii, na nikizungumza kwa niaba ya wazee na Wakisii wote, nataka kuhakikisha kwamba tutakupatia mkono kwa kazi yako, utafanya vema.
Vile nilikuchunga kama nilipokuwa waziri wa local government, nikakuchunga kama mtoto wangu, sasa nakupea mkono uwe gavana wa hapa leo. La mwisho, huyu mtoto wetu huyu, kwa jamii ya Kenya tunawashukuru sana kwa kukubali awe kama kiongozi wa kutetea presidential candidate for 2027. Tunaomba kwa hisani yenu, kwa mapenzi yenu kama United Opposition, wakati mtakapochagua kidole yangukie yeye. Sisi kutoka nyumbani na wale ambao mnarudi nyumbani, hakuna hata mmoja atakuwa nje ya barabara yake. Tumesema kama wazee, kama jamii, na tunaomba Wakenya kwamba mahali tupo sasa katika nchi ya Kenya, tuko katika mahali hatari sana. Tafadhali, tafadhali msiache hii iende tena kombo ngine.
Asante.
Asante kwa mzee Uhuru Kenyatta. Mo, wewe ndo mwambie tulichunga yeye na tunasalamia yeye. Asante kwa kuchunga mtoto yetu. Mungu awabariki.
Planted and grown in Machakos County, also manufactured there. My name is Agnes Kamau, aspiring Machakos County Senator, na niko na mwenzangu.
My name is Catherine, and we have
Tafadhali sasa tupiga makofi, tumuite our presidential candidate Daktari Matiang'i.
DJ, wimbo, wimbo DJ, wimbo DJ.
Thank you, asante sana ndugu yangu Mheshimiwa Ole Kenta ambaye ndio hosti wetu siku ya leo, viongozi wengine wote wa Jubilee na wageni, kiongozwa na mwakilishi wa the fourth president of Kenya Bwana Muhoho, Deputy Party Leader ambaye ni presidential candidate wetu Dr. Matiang'i, ndugu yangu hapa Ngava Natembeya, viongozi wengine wote, naona Maradhi hapo, naona Deputy Party Leader hapo Kioni. Yangu ni machache sana. Kwanza niambie Ole Kenta, congratulations kwa kupewa wadhifa wa kuongoza hiki chama ambayo ni chama iko na nguvu na iko na jina nzuri ambayo imeongoza Kenya na ina uwezo kuongoza tena. Tukishikana pamoja kumsaidia ndugu yetu aweze kukalia hiyo kiti, aweze kutusaidia kutatua matatizo yale yako kwa taifa ya Kenya. Leo ni siku ya Labor Day. Kazi imefanyika nyingi, hakuna kitu cha kusherehekea Labor. Wafanyikazi wa Kenya wote wako na mashinda. Mtu anakatwa mshahara nusu, nusu ya mshahara ya mfanyikazi inaenda kwa serikali. Hiyo ni nchi gani inakuwa namna hiyo? Kwa hivyo leo tunaadhimisha sikukuu ya Labour tukiwa na, lakini mimi najua tutaweza kutatua. Kwa hivyo bila muda, kwa sababu hakuna muda, mimi nimekuja hapa kama mwakilishi wa chama cha PNU ambayo inafanya kazi pamoja na Jubilee kuunga mkono Dr. Fred Matiang'i aweze kuchukua hiyo usukani asaidie nchi ya Kenya. Hana uzoefu wa kutosha wa kufanya hiyo kazi, na nilikuja na wawakilishi, nataka tu wasimame onekane, kuja na Secretary General, kuja na kiongozi ambaye anatafuta kiti ya Senate Meru hapa, nilikuja na Executive Director, tuko na team tukuja kuonyesha ishara ya kwamba tuko pamoja na tutaenda mbele, na nikaleta salamu za Wameru ambao wako one term. Msidanganywe na mtu ati huko Meru kuna tofauti.
Kila Mkenya ako one term, kwa sababu hakuna Mkenya hana shinda. Sisi sote shinda ipo kwa mfuko, tunaisikia, tuko pamoja na tushikana pamoja, tuhakikishe mabadiliko imefika. Asanteni sana.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Moitalel Ole Kenta, mwenyeji wetu siku ya leo, mwakilishi wa rais wetu wa nne Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye amewakilishwa hapa na Muhoho Kenyatta, Deputy Party Leader wa chama cha Jubilee Mheshimiwa Fred Matiang'i, jamii yote ya Jubilee, hamjambo? Mko wazima? Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mheshimiwa Kenta kwa kupanga hafla hii na kumpongeza sana sana kuteuliwa kuwa Secretary General na msemaji wa chama cha Jubilee. Sio kazi rahisi. Kwa sababu ya muda ambayo sio mwingi, ningependa tu kusema kwamba taifa la Kenya liko mahali ambapo ni pagumu kidogo. Hata juzi mmeona government agency yenyewe imesema kwamba uchumi wa Kenya umedorora. Hata wakikataa kwamba ripoti sio ya ukweli, sisi tunajua ni ukweli. Maana haya maisha magumu ni sisi tunayaishi na tunaelewa. Uchumi umerudi chini, elimu imeanguka, afya imeanguka, kilimo imeanguka, watoto wetu hawana ajira. Na ndiposa hafla kama hii tukija hapa, ndugu zangu, lazima tukumbushane ni kwa nini sisi tuko kwenye siasa. Tuko kwenye siasa kujitafutia sisi wenyewe, ama tuko kwenye siasa kutafutia watu wetu haki yao na maisha mazuri? Hii kaunti ya Narok, mimi nimekuwa county commissioner hapa, na baraka zangu nyingi katika utawala wa siasa nafikiri nilitoa hapa Narok, maana wazee waliniwekea mkono mimi nikitoka. Ni kaunti ambayo iko na pesa nyingi sana, iko na mali Mwenyezi Mungu ameibariki. Sisi tunataka tuweke uongozi ambao unajua kuharness mali kama hii, kuhakikisha kwamba watu wetu wanaishi maisha ambayo ni mazuri. Sisi kwa upande wa upinzani, niko hapa kwa sababu nimealikwa na Mheshimiwa Kenta pia na Mheshimiwa Matiang'i, wasema nije hapa. Sisi upande wa upinzani, ningependa kuhakikishia jamii ya Jubilee na jamii ya Wamasai kwamba sisi ni kitu kimoja. We are united. Tunaunda timu moja ambayo inakuja kuleta mabadiliko katika taifa la Kenya. Hakuna kugawanyika. Sisi tutakuwa na timu moja ambayo itaface ile timu ya Ruto, na tuko na hakika kwamba sisi tutashinda. Mnakumbuka wakati nilikuwa hapa tulipambana na mambo ya Mau Forest, na kama Mheshimiwa Matiang'i atakuwa na wakati wa kueleza, atawaambia ile masaibu nilipitia nikikuwa hapa. Nilikuwa natukanwa kila siku, kila siku, kila siku, lakini kwa sababu ya nyinyi kutushika mkono, hiyo kazi tukafaulu. Kwa hivyo watu wetu endelee kuwa united, tukuwe united, kule mbele ni kuzuri. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni.
Kula chakula tafadhali. Unaomba tafadhali. Unaombwa upate kujongea hapa. Chukua nafasi tafadhali. Viongozi wetu tafadhali. DJ tupatie wimbo. Wakenya wanangoja.
Itibirishore yiok Enkai ang, isho yiok Enkai pooki toki, etareto yiok Enkai ang, ilainyang'u le yiok ake, eshomoito ilasakutok ake,
Matiang'i.
etejo mateng'en iyiok ake,
Matiang'i.
enejo ng'ole kitumikish
Orejo rejo.
etung'uaitie ng'ole yiok ake, etii enkaina Enkai shumata yiok. Lanyorra olanyorra Yiok Enkai.
National Chairman Honorable Kemosi, karibu sana, karibu sana Honorable Kemosi, karibu sana our chairman.
Enkai. Mikiata kulie toki kake enanyorai kanisa e baba.
Asante sana, asante sana. Abagusii ng'ai more? Aya, aya, Abagusii ng'ai more? Abagusii chubosi amotenge omwana oino Matiang'i nkieke baromokora. Aya, aya, wacha Matiang'i astue, wacha Matiang'i astue. Aya kabisa. Yeah. Aya, ya, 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 ya. Aya. Eh. Aya. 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 Upendo kabisa. Upendo kabisa. Upendo wa Ole Kenta. Upendo wa Ole Kenta. Upendo wa Matiang'i. Aya, ya, ya, ya. Aya. Thank you, DJ. Thank you, DJ. DJ, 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 DJ. Thank you, DJ. Thank you, DJ. Thank you.
Ashe oleng, karibu sana. Kimeja tafadhali, Kimeja, Kimeja atafunga hiyo kipindi. Thank you so much, DJ. Thank you, my DJ. Thank you. Ashe oleng, ashe oleng. Kimeja tafadhali utafunga hiyo kipindi. Alafu aspiring MCAs wote wa Narok County waje hapa. By the time Kimeja anamaliza, all the aspiring MCAs wa Narok County watakuja hapa tafadhali. We want to kuwatambulisha and then muonekane, alafu tuweze kusonga na program kwa sababu ya muda. So Kimeja tafadhali, Kimeja, Kimeja tafadhali, Kimeja.
Halo, halo, hebu tusalimiane hivi kama mnaniona, tusalimiane, tusalimiane. Asante sana. Sasa tunataka kuanza kurun hii program. Hawa wageni wote wako hapa nje hapa.
Ashe oleng, karibu sana. Kimeja tafadhali, Kimeja, Kimeja atafunga hiyo kipindi. Thank you so much, DJ. Thank you, my DJ. Thank you. Ashe oleng, ashe oleng. Kimeja tafadhali utafunga hiyo kipindi. Alafu aspiring MCAs wote wa Narok County waje hapa. By the time Kimeja anamaliza, all the aspiring MCAs wa Narok County watakuja hapa tafadhali. We want to kuwatambulisha and then muonekane, alafu tuweze kusonga na program kwa sababu ya muda. So Kimeja tafadhali, Kimeja, Kimeja tafadhali, Kimeja.
Halo, halo, hebu tusalimiane hivi kama mnaniona, tusalimiane, tusalimiane. Asante sana. Sasa tunataka kuanza kurun hii program. Hawa wageni wote wako hapa nje hapa.
All right, DJ, thank you, DJ. Thank you. Thank you. In Narok County.
Palburush hoye! Wananchi hoye! Viongozi wote tulio Narok County, Jambo, hamjambo. Hapa Barbarush mnasemaje?
MCA kutoka Kemera Ward, Deputy Speaker, Nyamira County Assembly.
Makofi, makofi, makofi.
Kitinda mimba wa Matiang'i, Jeremia Ongaro, Ekerenyo.
Asante sana.
Mheshimiwa Sir Henry Obwaya, Katiba Ward, Nyamira County.
Asante sana.
Mheshimiwa Chris Osiemo, Nyamaya Ward, Nyamira County.
Asante sana.
Harambee!
Mheshimiwa Duke Oyagi Masira, Township Ward, Nyamira County.
Asante sana.
Mheshimiwa Naftali Onkoba, Nyachek Ward, Bobasi Constituency, Kisii County.
Asante sana.
Na mimi naitwa Boss Mairura, MCA Masimba, nilishinda na UDA, sasa natafuta Jubilee, niko kiti ya Jubilee, ubunge Nyaribari Masaba.
Asanteni. Kwa majina naitwa Samuel Ogeto, MCA Manga Ward. Asanteni.
Asante. One second, Mheshimiwa. One second, one second, Mheshimiwa. Asante. Tafadhali protocol, kuna MPs pale, elected members of parliament wamesimama pale. Tafadhali protocol, saidia. Thank you.
Mimi ni Mheshimiwa Helen Nyamoita Msati from Kisii County. I represent persons with disability. UPA is my party.
Mimi ni Mheshimiwa Batseba Sandia Special Elect kutoka Bobasi constituency.
Honorable Redempta Mora from Kisii County, nominated Jubilee Party.
Andrew Mwindi Mochache, Kisii Central Ward, Kisii County.
Naitwa James Ondari na jina lingine Paradiso. Mimi ni MCA wa Jubilee kuanzia 2017 and I've been in TNA wakati Jubilee ilianza 2013. Kwa saa hizi mimi ni MCA pamoja ni secretary wa Kisii County Jubilee officials. Alafu pia mimi ni mwaniaji wa ubunge wa kiti cha Bomachoge Chache in Kisii County. Thank you.
Kwa majina mi naitwa John Obati, MCA Bomorenda Ward, Bonchari constituency in Kisii County.
Kwa majina ni Oyai Cosmas, MCA Nyakoe Ward. Nilichaguliwa na chama cha KNC 2027 nitasimama na Jubilee Party.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Shem Nyamwaya, Birongo Ward, ticket ya Jubilee. I'm a sitting MCA in Birongo Ward.
Josia Mangera, Esise Ward.
Kwa majina ni Oyari Joseph, MCA Gatenga Ward, South Mugirango Constituency.
Harambee! Kwa majina naitwa Walter Mochache, MCA Kiogoro Ward.
Harambee! Harambee! Keva Mwaka, Kisii Central Ward.
Haya, haya, haya. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Elijah Abere, Special Elect, Nyamira County.
Naitwa Charles Kiganda, Bosamaro Ward, Nyamira County.
Alfayo Ngeresa, MCA Mekena Ward, Borabu Constituency.
Matwera Julius, Nyamatuta Ward, Nyamira County. Thank you.
Harambee! Mimi naitwa George Murarakuga, MCA Bogichora Ward and Leader of Majority Nyamira County. Asanteni sana watu wa Narok kwa kutukaribisha. Asante.
Harambee! Former Mayor Mr. Lucas Ongaki kutoka Warajo Ward, Kisii County. Thank you very much.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Yusuf Nyakundi, natoka Bokima Ward, Machoge constituency.
Harambee! Mimi kwa majina naitwa Steven Atinda, incoming MCA Manga Ward, Kitutu Masaba. Harambee! Harambee!
Mimi naitwa Brian Nyakundi, kule kwetu nyumbani wamama wananiita the last born of Matiang'i. Nauliza kiti ya MCA Gesima Ward. Mtanipatia?
Asante sana.
Kemena apa yiok etareto yiok Olairoriani. Kinoto nkera onkishu. Mejo ng'ole kindim kake mejo ng'ole
Matejo nejia.
ilanya ng'ole yiok kejo ng'ole mikindip enkisuma kake
Mailepie kijo kitoponari agolu Lemaasai.
aranyita ajo nchere etimirishore yiok Enkai isho yiok Enkai pooki toki
Mailepieki matejo kitoponari agolu.
ilanya ng'ole yiok kake eshomoito olasakutok kake etejo mateng'en iyiok kake mejo ng'ole kitum inkishu kake etung'uaitie ng'ole yiok kake ketii enkaina Enkai shumata yiok. Nanyorrayie
Ashe oleng, ashe oleng, ashe oleng, ashe oleng.
Kemen ng'ole yiok netakwenikie yiok kake etung'uaitie yiok kake osotua lai etareto yiok Enkai
Ashe oleng.
isulie yiok Enkai.
DJ, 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 DJ. Ashe, ashe, ashe. Ashe oleng, ashe oleng. Ashe oleng.
Mairame enkerisaro nalotu nkejek irkiseyiak. Superia nkijiko enkaina tolimu enederambau ninyor. Ederambau emantasi netoni anatii embene. Ng'oto monyua nayiolo rambau najinosa nkiri. Nikinosa irmong'i nenyor rambau nenkanchia. Irkirobi. Irkirobi. Irkirobi lolojaki liranyaki oleng tirmonyokie. Iliranyaki kepele murnaikero netunkaisungui. Irkirobi kilikuanie nemikirre enkoroineki. Ironiaki tabaikini ning'uari dukuya metapejo. Isulie laikurie oldonyio nenkipanki dong irkirobi. Ikeri enterenasirie dukuya namiri irmedikas. Irkirobi naa irpapit oibulu enkotene uyo. Keeta orkeju Enkai yokirorie senunanyokie. Irkirobi. Irkirobi.
All right, DJ, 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 thank you. DJ, thank you.
Karibu, karibu, karibuni Mheshimiwa Kenda, Dr.
Karibu sana daktari.
Fred Matiang'i,
Karibu.
Dr. Fred Matiang'i for President 2027. Mheshimiwa Moitalel Ole Kenta, Governor.
Karibu sana. Haya, karibu sana.
Karibuni sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Jeremiah Kioni, Mheshimiwa Ezekiel Machogu,
Karibu sana daktari Mheshimiwa Daktari Fred Matiang'i the sixth.
the sixth President of Kenya, Dr.
Karibu sana
Fred Okengo Matiang'i. Mheshimiwa Moitalel Ole Kenta ndiye gavana wetu 2027, kiongozi shupavu anayeelewa huduma kwa wananchi. Jubilee ndio party. Jubilee.
Asante, asante, asante. Asante sana DJ. Thank you. Thank you, thank you so much. Ashe oleng, ashe. Ashe.
Hiyo ni wimbo wa Mheshimiwa Kenta. Tafadhali security, security.
Security tafadhali. Security, security. Control hapo security. Karibu sana Mheshimiwa George Natembeya. Mheshimiwa Jeremiah Kioni. Security tafadhali.
Hiyo ni ngoma ya Mheshimiwa Kenta.
Ashe
Wacha nione mikono ya Kenta.
Ashe naleng.
Kenta.
Ashe oleng.
Dr. Fred Matiang'i to State House. Ashe oleng. Amarara, thank you. Ashe. Ashe. Security tafadhali tusaidiane. Asante. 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 So that we can begin the program. Asante sana.
Ashe oleng Dr. Fred Matiang'i, our president.
Ashe.
Mheshimiwa Moitalel Ole Kenta, our governor, na chama chetu cha Jubilee tunawatambua sana na uongozi wote.
Ashe oleng. Ashe. Amatakwar taa, matakwar taa, matakwar siyie pee kirorokino.
Matigirana naa pee kitumoki aiteru.
Basi. Ashe oleng. Kayieu taa najo orkioma le Jubilee erikito Mheshimiwa George Natembeya, Mheshimiwa Jeremiah Kioni, tuko na wengi naletewa majina yao hapa, Mheshimiwa Ole Kenta ambaye ni host. Nataka kutambua chama chote cha Jubilee. Maisha hii nafasi, maisha hii nafasi.
Nataka sasa nione mayowe ya furaha. Karibuni wageni wetu, karibuni wageni wetu, karibu, karibu.
Asante sana, karibu sana.
Asante.
DJ tafadhali.
Thank you.
Ashe. Thank you. Karibuni sana. Karibu, karibu. Ashe. Njo duo maindipa teine mama Lemayian. Ashe oleng. Ashe, ashe. Hoo naa kina kuna DJ sijui kake karibu sana. Ekeji ninye orkitok Muhoho, ashe oleng. Orkulikae kumok, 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 kumok. Teina anyi sapuk naishoo yiok ometabau ele marei tena olong.
Ashe.
Ashe oleng.
Ashe. Kishukoki, nafasi hii ya muhimu tunachukua kumkaribisha mgeni wetu Mheshimiwa Muhoho Kenyatta ambaye ni ndugu ya rais wa nne wa Kenya.
Ashe.
Tunamrudishia Bishop apate kumaliza.
Asante. Nina ndugu karibu ambaye ninasikia anaitwa Muhoho. Anaendelea DAG. Haya, asante, asante. Asante sana. Salimia mzee wa kazi. Yeye ni rika yangu. Sisi ni wale walizaliwa wakati wa uhuru. Mimi yeye ni rika yangu. Sasa ninaomba tutainua mikono na wote tutasimama. Tuwadedicate hawa na kuweka mbele za Mungu. Pasipo Mungu hakuna kitu mtafanya. Na ninaomba ile ni Kenta anaheshimu Mungu. Nataka kuamini rafiki wetu Matiang'i na huyu rafiki wetu Natembeya ambaye amekuwa hapa akatuunganisha na wachungaji kwa ofisi yake tukawa daima huko. Tafadhali muweke mbele, muweke Mungu mbele. Naomba muweke mbele. Mtatoboa mkienda na Mungu, lakini mkimtupa Mungu hamuna bahati. Naomba tuinue wote mikono kwa viongozi. Baba wetu wa milele uliyetupatia uhai miaka ambayo tumepata, na siku ya leo asubuhi wamefika wote kwa magari, kwa ndege, kwa miguu, wote wamekuja, particularly hao viongozi ambao umewabeba katika kona yote ya nchi yetu. Baba, kama vile mheshimiwa wetu Kenta alifungua kinywa akatualika wote, akawalika wageni wake, tunachukua nafasi kama watu wa Narok kuwakaribisha wageni wetu na kuwaombea. Bwana, tunawaombea katika jina la Yesu. Wote wanahitaji maombi, wale wa hapa na wale wamekuja na wanahitaji kuwa na nafasi kama wengine katika Kenya hii, pengine wana kitu ya kutolea wananchi na kukupendeza. Bwana, uwabariki wote, tunawafunika kwa damu yako, uwalinde na wasaidie chama chao na vile wanaendelea. Bwana, uwasaidie. Bwana, tunakushukuru. Bwana, tunakushukuru. Wewe ndiye unaweka viongozi na kuwatoa. Hata serikali wewe ndiye unaweka. Tunataka kukumbuka nchi yetu na kuiombea amani na baraka, na tunaomba utukinge na madhara. Tunaomba Bwana, tukikemea shetani na roho mbaya ambayo anataka kuangamiza nchi hii, tunakataa katika jina la Yesu. Tunaombea nchi hii amani, tunaombea nchi hii baraka, na tunaombea watawala wa nchi hii amani wakati wanapotawala. Bwana uwasaidie. Nchi hii utuokoe na madhara ya roho ya ukabila na mambo mengi ambayo yangetumbukiza nchi hii kwenye shida. Naomba Bwana uokoe nchi hii, okoa Kenya, okoa uchumi wa nchi hii, utuokoe na utusaidie. Tunakushukuru tukiwabariki watumishi hawa Baada ya kumaliza, wasaidie wasafiri vizuri, na Bwana tunawabariki mbele zako. Bwana, ni asante kwa kazi nzuri umeanza ndani yetu, na sasa tunafurahi. Na hayo ninaomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amen, amen, amen.
Amen.
Ninaomba mketi.
Amen.
Hali kadhalika mimi nimeshukuru sana.
Jubilee! Harambee! Ai, siwasikii bana. Harambee! Harambee! Tukisema Dr. Fred Matiang'i ni State House. Fred Matiang'i! Fred Matiang'i! Nikisema Ole Kenta mnasema governor. Ole Kenta! Ole Kenta! Harambee! Asante sana. Watavalishwa nguo ambayo iko na asili yake. Utaona upande mmoja ni ngozi, pure leather, upande huo mwingine is very very nice cotton. Wapi wale kina mama? We had a team of ladies ambao walikuwa wanavalisha. Haya, tuko na nguo ya mheshimiwa our party leader, the fourth president, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Tafadhali. Pole na natasati. Oh, hata soku tafadhali. Hata soku. Nakuelewa maji shomo mtasaidia mama. Ashe. Tuko na nguo ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, the fourth president of the Republic of Kenya, na yeye ndio party leader wa chama cha Jubilee. Waweze kuvalishwa, tafadhali wavalishwe. Kina mama wako wapi? Bora ndio yake ndio kiendelea program. Asante. Hiyo ni ya kupelekea, itapelekwa kwa familia basi ya mheshimiwa. Hii nguo ndio ya party leader Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Basi na kila na wala. Meeta enkila naijo ena. Asante. Wala na sio Mheshimiwa Uhuru. Ashe. Ore no mama enchopo pira pee emayiani peepuo atoni. Hiyo ni ishara ya heshima kubwa, ishara ya heshima kubwa. The fifth President of the Republic of Kenya, kwa majaliwa yake Mungu, atakuwa Mheshimiwa Daktari Fred Matiang'i. Asante sana. Asante mama, leo mmeosha picha. Mmeosha picha, nikaite mmeosha picha. Ho. Basi ndio mmeosha picha, wasimame kupiga picha. Asante kwa picha na mama, ende jito imakai popo. Ashe, mmeosha picha, picha, picha. Ashe, mmeosha picha. Wapigwe picha, asante. Basi, nimemaliza na wapigwe picha hapo. Hata kwa nyanga kayona kayo kake. One second, ashe. Haya, waweze kwa mama wewe tulia nalo. Ari. Sawa, picha yake kidogo. Picha, picha. Hiyo picha saa yake harakisha hiyo maneno. Waondoke wapate baraka. Tumalize hiyo chapter shule. Watakapomaliza tutaendelea na program yetu tuweze kukamilisha kwa sababu ya muda. Kake peetum iltung'anak pookin nafasi kitejo ashe, ashe, ashe oleng. Sawa? Sawa, mama. Ashe, ashe oleng, ashe oleng. Basi ena ashe. Ashe oleng. Sasa haya, ashe. Hapa.
One, two. Check one, two.
Anaa olena kop nikitii eng'atet. Kitejo ashe Enkai nentoropilo ashe.
Ashe oleng, asante.
Ashe.
Wanapoenda kuketi, ashe.
Ashe.
Viongozi, Mheshimiwa Murathe, Mheshimiwa Kioni, Mheshimiwa Munya, Mheshimiwa Natembeya, tafadhali mtakuja mvalishe shuka zenu ili tuweze kuendelea.
Ashe oleng. Yes.
Tafadhali njooni wanapoondoka.
Mheshimiwa David Murathe, Mheshimiwa Kioni, Mheshimiwa Munya, Mheshimiwa George Natembeya.
Ashe. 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 Professor, wakuja sasa.
Asante.
Ashe oleng, ashe. Ashe.
Mheshimiwa David Murathe, Mheshimiwa Peter Munya, Mheshimiwa Jeremiah Kioni, Mheshimiwa George Natembeya.
Iyie taa aitarasa aitarasaki olosho le Narok olosho. Ore taa entoning.
Ashe.
Agira aitarasaa Richard anaa orgavanai le Narok County tenkolong aitarasaki nkajijik pokira isiet olosho le Kenya o Kenya pookin o Narok.
Ashe oleng. Wavalishwe mashuka pole viongozi tafadhali. Pole kulo arikok le Jubilee maitashito.
Naitarasaa sininye Fred Matiang'i anaa orais lenkop e Kenya.
Mheshimiwa Machogu. Ashe.
Naajo enchuro. Ashe.
Aya, mashuka eno mama encho pokile lo karash. Toeni hizi. Irkarash, irkarash, encho irkarash. Ashe.
Haya.
Wote wavalishwe mashuka waende kuketi. Asante, karibu sana Profesa.
Profesa Sam Ongeri.
Asante. Oh, tuta. Ema beta iyo, mara do iyo, mara do iyo kulikae.
Njoo osho laini, njoo osho laini.
Mara do iyo kulikae. Mara doi, mara doi, mara doi.
Ho.
Mara doi, tafadhali wengine tuteremke, tuache viongozi peke yake.
Yes.
Ashe oleng. Mara doi kulikae, mara doi. Ho, nchopoki lelo loripa.
Ho.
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 Hiyo ni heshima kubwa sana.
Ashe Asante.
Mheshimiwa George Natembeya.
Asante Profesa Sam Ongeri.
Good. Professor Sam Ongeri.
Profesa baba yetu.
Ashe nolo. Mheshimiwa Peter Munya, Mheshimiwa George Natembeya, Mheshimiwa Kores.
Ashe oleng. Peter Munya.
Ashe oleng, karibuni.
Mheshimiwa Taraya Ole Kores, gavana mtarajiwa Kajiado.
Haya, wakishamaliza kuvaa watasimama peke yao.
Mheshimiwa
Maape kulikae pookin. Larikok ama pe kulikae. Watasimama
Natembeya, Mheshimiwa Murathe.
Mtapigwa picha, mtapigwa picha. Ama peta, ama peta, ama pe. Maisha yake nikipo. Mpaka kulo good.
Wow.
The sixth, asante. Ama peta maisha yake nikipo.
The sixth president of the Republic of Kenya, Dr.
Ashe.
Fred Okengo Matiang'i.
Kama kuna viongozi wa Jubilee, top leadership.
Ho, ore taa pikinchopoki.
Mheshimiwa Senator Lomenen kutoka Turkana, ako wapi? Senator, karibu sana kwa Turkana County. Iko represented. Karibu sana ndugu yangu.
Senator.
Lomenen kutoka Turkana County.
Ho, viongozi wasiende, tutapiga picha maalum.
Ashe oleng. Aya, amaita duka kulo tung'anak we. Mara do kulikae tung'anak tafadhali.
Maape nanu yeyio, ore ake piindip aishopoki,
Aya. Machogu, Mheshimiwa Machogu.
enchopoki ilo likae.
Aya, tupige picha mzuri tumalize pande yetu tafadhali.
Empisha sidai oleng.
Ama beta kulikae tung'anak, ama tadoi, ama tadoi.
Eng'uraki ilo loing'ata orkarasha tafadhali. Mbio mbio.
Ne enjo, good, ashe oleng.
Senator kutoka Turkana.
Nelo senator kutoka Turkana, shuka moja ya senator from Turkana. Au torkarasha obo, orkarasha obo. Au torkarasha obo.
Ho.
Senator kutoka Turkana. Na mtu asisimame mbele ama nyuma ya mtu. Kora orkarasha obo, senator kutoka Turkana. Na kora orkarasha obo, ata no olchiti, au tu. Nelido, nelido, senator, nelido, lenkopia nanyokie. Au tu likae shiti. Au tu olchiti, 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 obo. O senator kutoka Turkana, ashe. Nelido, nelido, ilo tembokora. Enaalo. Mheshimiwa Arama kutoka Nakuru West, ako wapi? Mheshimiwa Arama kutoka Nakuru West, tafadhali. Mheshimiwa Arama. Mheshimiwa Arama, oh, au torkarasha, au torkarasha. Mheshimiwa Arama avalishe shuka kutoka Nakuru West.
Ore peegira aishopoki irkarash,
Avalishwe shuka Mheshimiwa Arama kutoka Nakuru West. Nele. Nele, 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 Mheshimiwa Arama.
ore egira aishopoki irkarash, kore enaduo kerai naata poem.
Nchopoki ele, nchopoki ele. Asante.
Kore enaduo kerai naata poem.
Mheshimiwa amesahaulika. Hatutaki kuacha mtu yeyote, bado tuko na mashuka. Tafadhali wavalishe basi. Haya, kama umalize waondoke. Ende ba. In a count of 1, 2, 3. Ashe, amara ndio tuweze teremuka. Asanteni sana. Asanteni.
Asanteni, asanteni, asanteni sana.
Watu, yule mtoto wa poem, yule mtoto wa poem, yule mtoto wa poem.
Thank you. Asholeng. Wote wamekuwa wazee wa Kimasai. Asante sana mheshimiwa. Asante, karibu, karibu nyumbani.
Bwana ya poem, huyo mtoto wa poem, huyo mtoto wa poem.
Asante.
Yuko? Huyo mtoto wa poem yuko? Asante sana viongozi wetu wakiongozwa na Daktari Fred Matiang'i ambaye ni rais mtarajiwa wa taifa la Kenya, viongozi wengine wakiwemo Peter Munya, Jeremiah Kioni, Muhoho Kenyatta, George Natembeya, David Murathe
Asholeng.
na wengine wengi.
Asante sana. Thank you. Bas, huyo mtoto wa poem kama hajafika, nitachukua nafasi kidogo sana kwa sababu ya muda. Nitamwamusha Mheshimiwa Arama huyo mtoto atakapomaliza, kama ako mbali atakaa, ili atutambulishe wabunge waliopo hapa, ili tuweze kupeana program kwa sababu
Mimi nimeserve Jubilee wakati hiyo ngine 2022, mimi ndio nilipata kiti kutoka Nakuru Town West, Nakuru County peke yangu. Muhoho anajua, najua vile ulitusaidia. Leo nimefurahi sana kukuona hapa. Sisi kama watu wa Jubilee kutoka Nakuru County tuko pamoja, tutaendelea kushirikiana kwa sababu mimi najua safari ni ndefu, lakini tumeanza mzuri. Kwa hivyo Ole Kenta, karibu sana. Kwanza tushukuru former Secretary General Bwana Kioni kwa sababu ulifanya kazi mzuri, tunakushukuru sana. Kioni alisimama kitete na hii chama ingekuwa imeenda kama si yeye alikuwa mtu ya kuenda kila mahali. Kwa hivyo tunataka kushukuru sana, ulipata elevation ukakuwa mkubwa kidogo, utatushikilia tukiendelea namna hiyo. Mimi nimefurahi Your Excellency kuona Regional Commissioner wangu huyu ni mtu si mchezo vile mnamuona Bwana Natembeya. Tulifanya kazi na yeye nikikuwa mheshimiwa Nakuru Town West, na yeye akienda kusimama pale niliona ni mchezo, ukaenda ukapata. Mimi najua umefanya kazi mzuri pale, na mimi nikiona hii grupu yote ya wakina Munya sioni ni nani atatushinda kura. Tutashindwa kura kweli? Watu ya Jubilee tutashindwa kura? Kwanza kwa sababu saa imeisha, mimi nataka niseme tu moja, kwa sababu mimi najua iko Wakisii wengi wametoka Nyamira na Kisii. Mko hapa, hebu nione Wakisii wale wameleta kwa mkono. Unaona ni wengi. Sasa nyinyi mkienda huko kwetu Nyamira na Kisii, inataka muende mueleze watu ujumbe kutoka hapa Narok kupitia kwangu ya kwamba sisi kama mtu atakuwa nyuma ya Fred Matiang'i 2027, waende wapi? Waende nyumbani, waende nyumbani. Kwa hivyo sisi, Your Excellency, tutakuwa nyuma yako. Bwana Muhoho, ukienda salamia party leader, umweleze, umwambie sisi tuko na yeye na asante sana, mwambie tunashukuru kama jamii ya Wakisii kwa sababu ametupea nafasi through Fred Matiang'i ndiye akuwe presidential candidate ya 2027. Na ile maswali watu wanauliza ni kidogo sana. Unajua, niliona juzi mtu akiulizwa maswali anasema watu hawana akili. Ukiulizwa maswali kama umekuwa elected, lazima ujibu hiyo maswali. Ile maswali watu wanauliza ni machache sana, ya kwamba hii serikali is not working. This government sasa inafanya kazi mahali nyinyi mmetoka, haifanyi, si ndio? Capitation inafika kwa mashule. That's why we want somebody like Fred Matiang'i aende kukusio maneno akikuwa na hii mandugu zangu. Yangu tu tena nataka kusema Bwana Fred Matiang'i, wewe ukipata nafasi enda fanyia watu kazi vile ulikuwa unafanya ukikuwa waziri. Na sisi tunataka kusema namna hii. Wewe ukifika pale maneno imekuwa mbaya sana. People are really yearning that wewe uende kukalia hiyo kiti. Ndio naona Wamaasai wote wamekuja hapa leo. Kwa hayo machache, wacha yangu ilikuwa ni machache sana, nataka to introduce wale wachache wamefika hapa. Mimi nataka kuona all Narok aspirants ya MCA, wale wanataka kiti ya MCA Narok.
Makofi. Harambee! Harambee! Lakini sioni kidole huko nyuma. Harambee! All protocols observed. Na mheshimu Mheshimiwa Muhuhu, our presidential candidate Matiang'i, our Governor Natembeya, former CS Munya na viongozi wote ambao wako hapa. Yangu kama vile Mheshimiwa Arama amesema ni fupi. Ya kwanza ni kusema asante kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ametufikisha hapa. Pia niseme asante kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu kama vile Arama amesema tumefika hapa baada ya vita kubwa. Lakini hatuwezi ishi tukisema mambo ya vita. Sasa tunataka kwenda mbele. Lakini ni vizuri kusema ya kwamba ni kweli chama kilikuwa kimenyakuliwa na wale ambao hawapendi demokrasia. Leo mimi niko na furaha mingi sana kuona ya kwamba hapa tumejaa kongamano nzima, watu wengi kweli kweli. Kama chama haingekuwako hawa watu hawangeweza kuja hapa leo. Kwa hivyo yangu ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu na pia kwa party leader Uhuru Muigai Kenyatta kwa sababu yeye alinisaidia pakubwa katika wakati wa huo vita. Ya pili ni kusema ya kwamba pale tunaenda ni vizuri tuhakikishe ya kwamba sasa tuko na chama ya Jubilee. We have a presidential candidate ambaye ako na appeal katika kona zote za Kenya hii. Lile la muhimu zaidi na limefanywa na Mheshimiwa Arama ni kuhakikisha kwamba tuko na aspirants katika every level. Saa hiyo tutakuwa tunasema ya kwamba ile vita tulikuwa tunapigana iko na maana, kwa sababu bila aspirants hiyo vita haitakuwa na maana. La pili ni kusema kwamba ni vizuri tufanye kazi pamoja, tuhakikishe kwamba chama chetu cha Jubilee kimeinuka zaidi. Wale ambao wametoka pande ya mlima kama mimi, tunajua ile jukumu tuko nayo, kwa sababu jukumu yetu inaweza kuwa ni kubwa zaidi kuliko pale ilikuwako pale mbeleni. Lakini pia ni kusema ya kwamba leo tuko hapa kwa sababu mapenzi yake party leader amekuwa akisema na alikuwa ananiambia wakati tulikuwa katika hiyo mfurutano ya kotini, ni vizuri chama chetu kihakikisha kwamba it has a national face. We have all communities. We cannot accommodate all communities, but we have more than one community at the leadership of the party. Na leo ndio tumekuja hapa kati ya yale mengine yote ambayo tunafanya, pia kusema asante kwa sababu tuko na sasa Secretary General ambaye anaitwa Mheshimiwa Ole Kenta, na pia yeye ni governor aspirant hapa Narok. We want to wish him well. Myself as a deputy party leader, tukiwa mimi kama deputy party leader na wale wengine viongozini katika chama, ni kuhakikisha kwamba tumefanya kazi pamoja and we achieve the overall goal. And the overall goal ni hiyo mmesema, nikisema harambee unasema harambee, harambee. Sisi wote katika one term, Wakenya wameamua ni one term. Sisi ambao tunatafuta vingine lazima pia tuamue na tuingie katika mpangilio ambao hautaletea Wakenya aibu kama hatutafaulu. Lazima tufaulu kwa sababu Wakenya wanataka kufaulu. Yangu imefika hapo. Leo ilikuwa nikuje niseme congratulations Mheshimiwa Kenta, come as the new Secretary General of Jubilee Party. We will support you, we'll work with you, make sure that you support us, protect us. Nikuambie kuna wengine hapa na nafurahia wakati wa vita hawangenisalimia, walikuwa wananiona adui, lakini sasa sisi wote marafiki. We want to work together to ensure that we have a better party. Me, I have no ill feelings, I have nothing hard on anybody. Hiyo ilikuwa vita kotini. Hapana kuja kwangu ukifikiria tuko vitani. Sasa tunaenda kutafuta serikali. Mheshimiwa Kenta, karibu nikupatie mkono uendeshe kazi kama Secretary General. Yangu ya SG imefika hapo. Sasa mimi ninaenda mbele kama Deputy Party Leader. Chama hapa kimekuwa na Uhuru Muigai Kenyatta miaka 10. Matiang'i yako hapa. We want this party to be available for other generations to lead this country, na wale wengine ambao wanataka kuitumia, karibuni muitumie. Sasa chama iko imara. Mheshimiwa Kenta, makofi kwake. Congratulations and well done. Thank you so much.
Kwanza tusalimiane. Amjambo supa pookin. Amairorokinoto. Ashe oleng. La kwanza ni kutambua jamii ya Maa ambao wametoka kaunti tofauti.
Niko na watu kutoka Njems. Hebu tafadhali msimame muonekane. Asante sana. Tuko na viongozi kutoka Kajiado. Wapi viongozi wa Kajiado? Asanteni sana. In fact, one of our deputy party leaders is from Kajiado. We also have our governor aspirant, Ole Boresia. We also have Ndeti, who is a sitting MCA, and several others. I'd like to really thank you for that. We also have people from Laikipia. We have people from all over the country. And I want to say thank you so much, my community, for standing with me at this very important time. I'd like to first of all start by welcoming everybody. Welcome to this home. This is the second declaration I'm making here, but I've had many others in my political career. And I've always purposed to call my community before I make any decision. I never make a decision without my community. And I've called this community today here at Barbarosh to tell them that we have a new home in the name of the Jubilee Party. Can we just show that we have agreed and you have given me the permission to take you to Jubilee? Can you just show that? Thank you very much. First of all, I'd like to stand here and thank our fourth president, Honorable Uhuru Kenyatta. We expected him here, but he sent a representative, and he tells me all the time that he loves this community. And for your information, Uhuru has Maasai blood. And I think that's why he's very kind, he's very trustworthy, and he's a very dear friend to me. And we started this journey together with Uhuru in 2002, when he first contested. I had not contested, but he contested, and we have been friends since. I became a member of parliament. I contested in 2007 under KANU. I was actually the Deputy Secretary General of KANU. I didn't succeed. In 2013, I contested under TNA. He was my party leader, and I won and I became an MP. In 2016, we disagreed. Not because I didn't love him, because I love him very much, but because he brought a hyena who was devouring my community. He joined hands with him, and I'm very to say he also regretted having taken that wolf into his boma. We came together again. This time, he made me the Secretary General of Jubilee. I don't take that lightly. I don't take it lightly. It's a great honor, and I like my brother. I thank him so much, so sincerely from the bottom of my heart, and I shall not let him down, and this party must prosper, and it will go up and up and never down again. I like also to thank my predecessor, Honorable Kioni. He fought a good fight. He reclaimed the party, of course, with the party leader. I can assure you, I will hold that party so dearly and so close to my heart that nobody will ever prize it away from me. Nobody will ever take it from me. This party, I always say, actually, it is TNA reborn. The color, everything, the beauty, and this is our color, the red is a Maasai color. Isn't it? And we are saying, you people, the opposition, wait for the red. Let the red warriors come. We shall face you and we shall remove you very early in the morning in 2027. Very early in 2027. So I would like to assure the Jubilee fraternity that I'm there to serve them, and I serve them without discrimination, and all Kenyans are in Jubilee. I can assure you, and I have done my research, I think we are the biggest party in Kenya, and we are the ones who cover everywhere. Go to any place in this country. We have got an MCA, an MP, a senator, women rep, and everybody else, even governors. So this is not just any party. This is Jubilee.
I will. I would like also to introduce our presidential candidate, Honorable Matiang'i, Dr. Fred Matiang'i. This is my presidential candidate. This is our party's presidential candidate, and this is Kenyan's choice. And I can assure you, we will stand with you up to the end, and we shall win. I've got very dear friends here like Honorable Murathe, Honorable Manje, and of course, my very close friend, Honorable Kimari from Mathioya. Are you here? We were with him in the last parliament, and he's a dear friend. I'd like to introduce my wife, Lucy. And I think my children, some of my children are here. And you know, we met with her in 1985. I was in Form 6, she was in Form 5. And we've been together for the last 41 years. And we were students, and we have stuck together. And let now the Kikuyu people realize one thing. I'm their in-law and I'm not ashamed of it. So when they beat me, sometimes they disagree with me because a lot of people from Central Province always follow the Central people. They never make independent decisions. So any time they vote me out, my wife will cry and say that these people realize that I'm their blood. So the Kikuyu here from Narok just know that you must support your daughter. So next time, don't disown me. Unajua mara mingi watu wamekuwa wakitumia siasa mbaya kwangu. Wanasema tusipee Kenta kura sababu ati anapenda community yake, anachukia community zingine. Nataka kuhakikisha community zote za Narok hakuna community nimechukia. From 2013 to 2022, I was a member of parliament of Narok North, including town, Narok Town, and nobody was ever scratched. If I was really that bad, don't you think I will use that opportunity to do damage to anybody? I didn't. And you know, I took over from the guy who called you Lala Kama Bash. I never told you that. The Kisii are my people. All Kenyans are my people. So in short, I have come to tell my community that we are in Jubilee now. And I want to assure you, the Jubilee fraternity, as Secretary General, I'll be fair to everybody and I'll support everybody because our aim is to build this country and to take the leadership from these corrupt, evil people. Narok County is the richest, but now it's the poorest. Lands have been grabbed, ancestral lands have been grabbed, the Mara has been destroyed, our children's bursary has been eaten by leaders. We are a community that needs good leadership, and I believe Honorable Matiang'i will be the best leader for us. He will secure our future and the future of our children. So we have come so that we can be on the same table, and my community is only asking you one thing: work with the other opposition leaders. And I'd like to thank Honorable Munya, former governor, because he has joined us, and we are stronger because of your presence in our fold. Sababu sitaki kusema mengi zaidi, ningetaka kusema leo ni kuwakaribisha, na mimi bado natafuta kiti ya governor, na watu wa Narok wamesema nisimame. Hebu mnionyeshe kama mnataka nikuwa governor wenu. So those who stole my victory in 2022, be ready for me this time. You'll not do that. In fact, for the information of all Kenyans, no governor was ever declared in Narok in 2022. Nobody was given a certificate at a tallying center or within Narok boundaries. The so-called governor got a certificate somewhere in the bush. He was sworn in the bush, and we don't recognize him as a Maasai community. And I think that's why he's looting right, left, and center. But we'll catch up with him. Ore taa enkaji e papa o yieyio, kang'as ajoki ntae ashe yeetuo ena tumo ai. Yiolo lopeny ajo etii irkulikae oshomo neipotisho neipotu nkang'itie enye iltung'anak eji ajo pemeponunui enkang' ai. Amaa lo Maasai, iyiolo ajo kainyoo oshi paaritae? Tenkaraki ntae amitu natejo apa enaikash tenamatum olorika kake peemalo aikata aing'araki ntae irmang'ati.
Amu ore ntokitin ebulu mekure apa iyatata. Ore tenkop inyi mekure itumutumu irkasin. Ore enkulupuoni inyi eshomo. Ore basari oonkera inyi inosaki. Ore pooki toki inosaki. Atejo kaitoki ashukunye peyie alotu aitoki aisho ntae olapa siligi nalotu anap ntae anaa apa natejo. Ekitoning'ote? Ekinchosho ilo orika? Atiakita apa Irmaasai ntae irkesin, naajokini shomo taramatisho, minyalaki oltung'ani orkasi. Amaa olapa latung'uikia, kitobirayie ena kinyalayie ntae? Emikinyalayie? Aewuo naa peyie kintoki anap amu ntae likitanapa kulo arin pookin. Naa kajoki ntae kanyor ntae oleng, naomonoki ntae Enkai, najoki elelero, eninyi enakop, emataa olosho obo, entapal enegilata, entapal eneoshon, emataa olosho obo. Natejo apa ore ake paaya olorika, meeta olosho lemetum erikore. Peyie eaku olosho obo. Najoki ntae ashe, najoki ntae metamayiana Enkai, kake katii tenebo ntae. Kaitoki naa aipotu ntae peeponu airo, eme nejia etiu? Najoki iltasati entutai inkera. Najoki kanisa, my last word is to the church. You are our only hope. Stand with the people. Stand with the people, not with the grabbers, not with the looters, not to those who destroy the future of the Maasai child. Don't stand with them. I request the church, and I'm praying to God that the church will hearken and listen to the plea of the people of Kenya and stand with them. The youth, I'm with you. The women of this country are the most precious people on earth. And I can assure you, as the Secretary General of Jubilee, you'll have your part to play. You'll get leadership. You will be supported by all means possible. Just know that I'm with you. Just know I'm with you. Najoki nkera Ormaasai, kanyor intae oleng. Nanyor apake intae, neton aitoki anyoru intae oleng. Entayiolo ina. Kwa hivyo, kwa hayo mengi, ningetaka kuambia Jubilee, because I want to thank the staff of Jubilee headquarters and all over the country. You are doing a good job, and I will always stand with you. We'll work together because time is short for us to launch our president and all our other leaders. Thank you so much for being with us and for working with us and for standing with the party. The same case applies to all the leaders, chairmen, secretaries. You are the backbone of this party. I will stand with you at all times. Just know that we'll have to work together. So thank you so much. God bless you. And just know that we are there. And we are not there to joke. We are there to return this country to ourselves. So thank you and God bless you.